Chapter 7, verse 14.
Ufunuo sura ya 7 mstari wa 14.
Let us begin with verse 13.
Hebu tusome kuanzia ule mstari wa 13.
Then one of the elders answered, saying to me,
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia,
"Who are these arrayed in white robes?
je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani?
And where did they come from?"
Na wametoka wapi?
So there is a vision
Kuna njozi hapa.
in which John saw a great multitude.
Katika maono haya ya Yohana aliona umati wa watu mkubwa.
In fact, in verse 9, John says,
Kiukweli ule mstari wa 9 Yohana anasema,
"After these things I look, and behold, a great multitude which no one could count, of all nations, tribes, peoples, and tongues, standing before the throne and before the Lamb, clothed with white robes, with palm branches in their hands."
mstari wa 9 Ufunuo sura ya 7 inasema, baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila kabila na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao.
This is a view of what happened before the throne of God.
Huu ni mwonekano wa kile kilichotokea mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
These are people who are saved by God.
Hawa ni watu ambao waliokombolewa na Mungu.
The tribulation and all the difficulty of life is over.
Wamepitia matatizo ya dunia hii na ugumu wake wote umekwisha.
Jesus has come.
Yesu amerejea.
And these are those who stand before the throne of God.
Hawa ni wale ambao sasa wamesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
And the Bible says that these people are come from every nation,
Na Biblia inasema watu hao wametoka katika kila taifa, hata Tanzania ikiwa mojawapo, kutoka katika kila kabila,
including Tanzania, from every tribe, including Masai, including Luo, including your own tribe, from every language, including Kiswahili.
hata Wamasai na Waluo na hata kabila lako wewe, kutoka kila lugha, hata Kiswahili, Waswahili, kila mtu alikuwepo pale amesimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu.
Every people were there, standing before the throne of God. And as John kept looking at that vision,
Na Yohana alipokuwa akiendelea kutazama njozi ile, alikuwa akishangaa na kusema hawa watu ni kina nani?
he was wondering who these people are. One of the elders asked him, "Who are these?
Mmoja wa wazee akauliza, hawa ni kina nani?
Who are these standing with the white robe?
Hawa ni kina nani waliosimama na mavazi meupe?
Who are these people and where do they come from?"
Hawa watu hawa ni kina nani na wanatoka wapi?
And John answered
Na Yohana akajibu,
in verse 14,
na katika lile fungu la 14,
"Sir, you know."
kama mwanangu najua.
And then the elder answered,
Na wazee akajibu,
"These are the ones who come out of the great tribulation, who washed their robes and made them white in the blood of the Lamb."
hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
These are those who came out from great tribulation,
Hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyo kuu,
and they washed their clothes in the blood of the Lamb.
nao wamefua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo.
This is the second mention of those dipping clothes in the blood.
Hii ni mara ya pili kwa wale ambao wameweka mavazi yao katika damu. Ni tukio la pili sasa.
Two different stories.
Visa viko tofauti, viwili tofauti.
Yes, in the story of Joseph,
Ndiyo, katika kile kisa cha Yusufu,
these are the brothers who dipped the cloth of Joseph.
hawa ni nduguze walioweka vazi la kanzu ya Yusufu katika damu.
They did it to deceive their father.
Walifanya ili kumdanganya baba yao.
It did not symbolize anything.
Haiashirii chochote,
But the dipping of the clothes in the blood,
lakini kule kuchovya kwa vazi katika damu.
that event is used in the book of Revelation.
Lakini tukio tu lile la kuchovya vazi katika damu limetumika katika kitabu cha Ufunuo.
This time, it is not to deceive anyone.
Mara hii halimaanishi kumdanganya awaye yote.
This time is to serve as an evidence
Wakati huu tukio hili linatumika kama kutoa ushahidi
that these people deserve salvation.
kwamba watu hawa wanastahili wokovu.
They have been faithful to the Lord.
Wamekuwa waaminifu kwa Mungu.
Now, their clothes are washed in the blood of the Lamb.
Hivyo mavazi yao yamesafishwa katika damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo.
The blood of Jesus Christ. It means they believe in Jesus Christ.
Ni hawa mwaminio Yesu Kristo.
Yet their clothes are dirty.
Hata nguo zao hata kama ni chafu,
They don't have their own righteousness.
hawana haki yao wenyewe.
Their righteousness is just like a filthy garment.
Oh, haki yao ni sawa nguo na kama vazi chafu.
There is no way to make their clothes white.
Hakuna njia wanaweza kujifanyia wao mavazi yao iwe nyeupe.
There is no way to get their own salvation.
Hakuna njia yoyote wawezayo kwa kujipatia wokovu wao wenyewe.
The Bible says in Acts 4:12,
Biblia inasema katika kitabu cha Kutoka 12,
under the heaven there is no other name through which we get salvation.
kitabu cha Matendo kwa 4 kwamba
It is only in the name of Jesus Christ.
hakuna wokovu katika mwingine isipokuwa katika Yesu Kristo.
So the only way for these people
Njia pekee kwa ajili ya watu hawa ni kubakia waaminifu,
to remain faithful, to be found ready at the second coming of Jesus Christ, is that they have made sure that they have accepted Jesus Christ.
walio tayari Yesu anapokuja mara ya pili, kwamba wamehakikisha wamemkubali Yesu.
They don't want to be boastful of their own righteousness,
Hawahitaji kujisikia kwa ajili ya haki yao wenyewe, lakini wameyatoa maisha yao kwa Yesu.
but they surrender their lives to Jesus. And it is described as washing their clothes in the blood of the Lamb.
Tukio hili linaelezewa kama kitendo cha kufua mavazi yao katika damu ya Yesu Kristo.